Maarufu ni kitu kizuri sana kwa sababu kila utakapopita watoto wanakuita, "Ah, Kilifi mambo."
Wasikiaje wewe?
Feel kwamba niko sawa kabisa. Hapana, nafasi ni uongo, nafasi bado ipo, hawaharibu, isipokuwa ujue kuna harusi ambazo saa hii zingine hukosa band, na si kwamba hawana uwezo, uwezo upo, lakini band hakuna.
What do you say?
Mwanaume anapenda kuheshimika. Ya, sisi wanaume tunajisikia vizuri sana pale ambapo kama kuna mtu anakuheshimu pembeni, unaona unajifeel kwamba uko vizuri. Hukosa kabisa band. Mimi nishawaiona. Nishawahi pata booking siku moja mara tatu.
Okay.
Na nikashindwa sasa nafanyaje, na kila nitakayempigia pigia Papa Onesa sema, "Ah, niko mahali bro." Pigia Brian anasema niko mahali bro, yes.
Very, very beautiful day, siku kubwa kabisa. Tuko hapa leo California, wanasema kwamba Kilifi ndo kule. Tuko hapa siku ya leo katika shughuli nzima ya kulaunch Kimidzi Band, na hapa nimehang out na jamaa ambaye sijui anatumia wino gani kuandika nyimbo zake, maana kila nyimbo atakayoandika inakuwa hit. Utumia wino gani ndugu yangu?
Neema bro. Kabisa. Neema tu. Neema, yani hakuna cha nini wala nini, neema tu bro. Naandika kama wengine wanavyoandika na mambo yanaenda fit.
Kabisa. Umewezaje kutoa hit after hit?
Yaani hata sijui naelezaje, lakini naona tu mambo yaenda. Hope ni wakati wa Mungu, eh? Ni wakati wa Mungu kwamba mambo ya tiki. So wakati wa Mungu ukifika hakuna vile uta struggle mazee.
Ulipoanza safari yako muziki ulidhania kwamba kuna wakati utakuja kuwa maarufu?
Hata sikudhania kabisa. Sikudhania. Yeah. Sikudhania ingenifikisha kwenye imenifikisha saa hizi, lakini namshukuru Mungu.
Unahisije kuwa maarufu sasa?
Na feel poa. Na feel poa at least na mimi nikipita mahali kuna toka Kilifi mambo ya. Niko fit. Na feel poa sana.
Recently kuna nyimbo ambayo umeitoa juzi juzi wewe na Sasha.
Nzo ambao nimetunga na tukafanya, na nashukuru Mungu ameipa kibali, imetembea kabisa.
Idea ilikuja vipi?
Idea ni kitu ambacho watu wanakipitia. Kuna watu wamewekwa kwa foleni wanasubiri, yani wanasubiri kila mara wanapewa date kwamba wewe nitakuoa mwaka ujao, mwaka ujao ukifika anapewa mwaka mwingine, na maisha yanasonga kabisa, haolewi, haolewi.
Jamaa anasema na kusoma tu.
Ndio anasema bado anamsoma, unaona.
Unahisi labda ni kitu gani ambacho kinafanya wanaume kusema kwamba nipe muda baby nitakuja kukuoa?
Mimi nafikiri pia saa nyingine wanaume kuna vitu ambavyo wanavihitaji.
Kama kipi?
Kwanza wanapenda heshima. Mwanaume anapenda kuheshimika. Yeah, sisi wanaume tunajisikia vizuri sana pale ambapo kama kuna mtu anakuheshimu pembeni, unaona unajifeel kwamba uko vizuri. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho wanaume tunakihitaji. Mtu ambaye anakuheshimu, anakusikiza kabisa.
Umezungumza kuhusiana na heshima. Kwa mwanamke ambaye ni karakta zipi ambazo ukiziona kwa mwanamke unajua kabisa huyu she is a wife material?
Yaani ukimuona tu hivyo unajua huyu ni wife material.
Wife material eh.
Kwa wife material haiko kwa muonekano, haiko kwa muonekano, yani ile ni kitu ambacho kiko moyoni. Kiko moyoni, Mungu amekificha sana, si rahisi kukijua. Yeah. Na pia unaweza chunguza mpaka uchoke usijue mtu kama ni mpaka uishi naye. Ndio utajua kwamba sasa huyu ni wife material kabisa.
Kuna wakati labda ushajutia kuwa maarufu.
Braza, kwa maarufu ni kitu kizuri sana kwa sababu kila utakapopita watoto wanakuita, "Ah, Kilifi mambo."
Wasikiaje wewe?
Feel kwamba niko sawa kabisa.
Mama hajaleta shida nyumbani.
Hapana, anaamini kwamba mimi nimetulia.
Good boy, son of God.
Sawa, good. Sawa, iko vizuri.
Leo hii tuko hapa Kilifi leo katika kulaunch Kimidzi Band. Unahisije kuwa miongoni mwa wale wasanii ambao wamealikwa na walioweka pale katika posta kuja kushuhudia na kuja kuperform katika launch ya Kimidzi Band?
Kwanza shukrani sana kwa Papa Ones, ni kakangu mkubwa na pia ana bidii katika muziki, na leo amelaunch bandi yake. Mimi nasema pongezi sana kwake kabisa, na pia nimshukuru kwa kuniheshimu na kunipa pia hii fursa. Nasikia amani kwamba nasikia kuheshimika kwamba amenitambua pia kwamba kakangu mdogo pia akiwa kwa hii hali naona shughuli itakuwa vizuri. Nimefeel vizuri sana pia, na mashabiki pia wamefurahi kuniona. Jua ni mara yangu ya kwanza kufika Kavenya. Sijawahi ingia hapa mahali, mara yangu ya kwanza. So Nashukuru sana kwa hiyo fursa kabisa.
Last year tulikuwa pale kienyeji pale ukiwa una launch band yako. Hivi sasa ni miezi imepita toka ulipo launch band yako. Safari ikoje sasa?
Safari iko vizuri, kazi tu kabisa, ni kazi. Nashukuru pia mashabiki wametupokea vizuri, wanatupea kazi na pia waendelee kubuku, eh? Waendelee kubuku mwezi wa 4, nafasi bado zipo, waendelee kubuku hata kama ni Disemba. Unajua ona hizi band zenye ziko ni kidogo ukilinganisha na zile harusi huwa zinafanyika. So watu wabuku mapema, usingoje mpaka ile time sasa amekosa huko amekosa kule, sasa ndo wanakuja mbio, wanaanza mbio, sasa harusi ni kesho. Buku mapema, fanya booking yako mapema kabisa.
Kuna watu ambao wanasema kwamba wasanii ambao wana launch bands kwa wingi sana wanaharibu soko la muziki.
Hapana, nafasi ni uongo, nafasi bado ipo, hawaharibu, isipokuwa ujue kuna harusi ambazo saa hii zingine hukosa band, na si kwamba hawana uwezo, uwezo upo, lakini band hakuna.
What do you say?
Kwa hiyo mimi nashauri vijana bado wajiunge na wafanye mazoezi kabisa na wajikite kabisa kwenye tasnia hii ya muziki. Kazi zipo kabisa. Kuna harusi ambazo hukosa kabisa band. Mimi nishawaiona, nishawahi pata booking siku moja mara tatu.
Okay.
Na nikashindwa sasa nafanyaje, na kila nitakayempigia pigia Papa Onesi asema niko mahali bro, pigia Brian anasema niko mahali bro, siwezi. Unaona? So
Okay. Ndio.
kazi zipo, kwa hivyo wasikate tamaa wakasema kwamba zile band ambazo ziko ziendelee kubaki tu hizo. Hapana, wa form band na pia wajikite kwenye tasnia ya muziki. Kazi zipo kabisa.